Hello everyone, na tumai mko poa. Leo ni siku ingine, weather iko cool, weather iko sawa. Na sahii ni majioni, tuko 5 already, giza ishaanza kuingia. Maybe kwa kamera hatuwezi tukaona hiyo sana, but giza ishaanza kuingia na kuna upepo. Yeah. Leo nilipenda ni ongee tena kidogo kuhusu nchi ya Canada na haki. Unajua Canada ni nchi ambao inaheshimu sheria na inaheshimu kila mwanadamu. Haijalishi wewe ni kilema, haijalishi wewe ni mtu mzima, ama uko na disability yoyote fulani ambao unaishi ama ulemavu wowote ambao uko nao. So Canada inakuheshimu kwa hiyo hali ambao uko nayo. Na pia ikiwa una plan kuja Canada, lazima ujifunze. Unajua Afrika tuko na zile vitu mingi ambazo tunakuaga nazo. Unajipata uliangalia mtu pengine ni mnono kupita kiasi, na unajipata unaanza muangalia alafu una smile. Hiyo ni police case. Unajitafutia shida kubwa sana ambao hautaweza kujitoa. Yeah? Ukicheka mtu ambaye ako na ulemavu fulani ni makosa kubwa sana Canada, na inaweza ikakusababishia shida ambayo hautaweza kujitoa ndani. Kitu ingine ni Canada ni nchi ya uhuru na wanaheshimu hali ya kila mtu kulingana na vile unajichukua. Ikiwa wewe ni Catholic, ikiwa wewe ni Christian, ikiwa wewe ni Muslim, so kila mmoja, ikiwa wewe ni Buddhist, ikiwa wewe unaombaga sijui namna gani, hakuna yeyote ambaye atakusumbua ama mwingine hafai kuingilia kuhusu religion yako. Ni wewe na Mungu wako, mpambane na hali yenu. So huku hakuna hiyo hali ya kusema wale wanaombaga sijui vya hivi, wale sijui wanafanyaga hivi wakiwa church. No, unaweza ukafungwa sababu ya kupeana comment kwa kitu kama hiyo. Unajua kwa wale ambao wanaelewa Lingala, ndio wanajua hiyo via kipea yo, inaitwaga maisha ya kipea yo. So kuna wale wanaelewa hiyo hali. Kila mtu na maisha yake, hakuna kuingilia kwa maisha ya mwingine. Hiyo ati uliona mtu sababu ya hali fulani ambao ako nayo, inaweza ikawa ni disability ama ni ulemavu fulani ama ni hali yoyote fulani, ati unamkazia macho sana, hiyo ni makosa. So ikiwa we ni mmoja kati ya watu ambao wanafikiria siku moja kuja kuishi Canada ama kutembea Canada, so hizo ni baadhi ya vitu ambazo already unafaa kuanza kutoa kwa mind yako na kupunguza. Na nadhani hapo mwanzo niliwahi sema juu ya wazazi wetu wale ambao tunachapa watoto. Mtoto akifanya kosa yoyote unamtandika, unamshautia. Huku hizo vitu hakuna. Sometimes ni njia ya kuharibu watoto, ni njia ya kuharibu watoto, sababu inafanya watoto walelewe kwa hali fulani tofauti na ile ambayo tumezoea ya kuwafanya wawe watu wazima ama watu wenye nidhamu. Unaona? So najaribu kujitahidi sana. Kiswahili najua ni ngumu, lakini nitajitahidi sana kuwa naongea Kiswahili zaidi, sababu wakati nachanganya neno fulani fulani za kizungu zinaweza zikaleta shida. Zinaweza zikaleta shida kwa njia ya yale mashauri kadhaa ambao naweza nikawa ninapeana kwao, wao wanajua ni mzuri. Yaani zile vitu ambazo ni sisi kwetu Afrika tunachukulia hii ni mbaya, baadhi yazo wao wanajua ni nzuri. Wanajua ni nzuri. Na ukiwa wewe ni maybe tuseme shoga, wao wanakubali, ni haki yako wewe, ni halali yako kuchagua. Na kwa njia ingine wanaharibu hata watoto, sababu mtoto wanampea na nafasi ya kuchagua.
Anaweza akawa ni mtoto wa miaka 10, miaka 15, lakini bado wanamuuliza wewe ni mwanaume ama mwanamke? Unaona? Na bado unaweza ukasema wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, na unaulizwa ulikuwa mwanaume toka lini? Ulikuwa mwanamke toka lini? Unaona? So wanajaribu kuweka kwa kichwa ya watoto ya kwamba mzazi hana haki ya kukuambia wewe ni mwanaume ama ni mwanamke. Wewe peke yako ndio una haki ya kuchagua kile ambacho unataka kuwa. Unaona? Kidogo ni kuwaharibu. Ndio maana kama Waafrika kuna zile vitu ambazo tumezoea na aina fulani ya malezi ambayo tunakuwaga nayo kwa watoto. Ndio maana hata tukifika huku mtoto ni mdogo, hata ni ule umezaa huku, jaribu kuona gisi ambao utamfanya aendelee kuwa na elewa zile utamaduni kiasi kidogo ya Afrika, na itaweza kumsaidia sana. Lakini ukifika unasema utalea watoto wako kwa njia ya wazungu tu kabisa 100% ama 100%, unawatesa. Na wakati mmoja utakuwa na shida sana na wao, ama ukiwaleta nyumbani kuja kuona pengine ndugu zao, kunakuwa na utofauti mkubwa sana na vitu zingine ambazo zinaweza zikakuwa kama hasara kwa maisha yao ya baadaye. Ndio maana ni vizuri sana kukumbuka ya kwamba mahali tumetoka kuna njia ambazo tunalea nazo watoto, na wengi wetu ambao tumetoka kwa familia za Kikristo tunaendelea kuangalia njia gani tunaweza tumia yale ambayo tumekuwa nayo kwa familia zetu za Kikristo, hali ambayo tumekuwa tukiishi kama Wakristo, so tunaendelea kucontrol na kumaintain. Kizungu, Kiswahili ngumu sana. Tusipoteze kabisa, sababu inaweza ikawa shida sana kubwa kwetu. So wako na zile vitu ambazo zinasaidia na zile vitu ambazo hazisaidii. Unaona? Hiyo sana sana unapata ni mahali ambapo hakusaidii. Lakini pia haijamaanisha vitu zao zote ndio mbaya. Wako pia na zile utamaduni ama culture ambazo zinasaidia. Sababu Canada ni nchi ambayo inasaidia mtu kuchunga ndoa yake kwa njia ya kusema ya kwamba mwanaume hauruhusiwi kuwa na wanawake wawili. Hauruhusiwi kuwa na wanawake wawili. Kwa hiyo kama wewe ni mwanaume ambaye unazoea kuhanyahanya huku utakuwa na shida sana. Na mzungu ni mtu ambaye ajue pardon ama ajui so samahani ni kusema nini. Unaona? Yeye ukimkosea unakuwa unajaribia kila kitu. Ndio maana unaweza ukakosea na mmoja na uharibu maisha yako yote hapa. Wewe utaishiki kupata tu kazi za kudharaulika, hautawahi kuwa na kazi ya mzuri ambayo inafaa. So watu wengi sana, kama unajua bado hujanyooka, anza jifunza kunyooka ukiwa bado huko before hata uweze kuingia ama mbele hata uweze kuingia, na itaweza kukusaidia. Wakati unakuja kuingia unakuwa uko sawa. Kama we ni mtu ambaye unapenda sana wanawake, jaribu kuanza kujifunza kutulia mapema kama unafikiria siku moja kuja kuishi Canada ama kuja kutembea Canada. Mrembo, mrembo. Huku hakunaga vitu kama hizo. Ikiwa umeoa ni wewe na mke wako. Lakini ukitaka mke wa pili unakuwa unajitesa sana. Oh, ulienda ukazunguka zunguka kando ukabebesha mimba, unaharibu maisha yako. Jujue mshahara yako inagawanywa. Ule mwanamke anabeba nusu ya mshahara na mtoto unamshughulikia. Na uko na familia ingine pia unafaa kushughulikia. Kuna watu pia ambao wanakutegemea. So unakuwa unaharibu. Kwa hiyo sekta wamesaidia. Kwa hiyo sekta wamesaidia. Watu wengi wale ambao wako na tabia kama hizo unapata hapa wanajaribu kuzituliza. So wanasaidia watu kulinda ndoa yao, wanasaidia watu kuchunga ndoa yao na kuishi kwa umoja na upendo ndani ya ndoa. Hiyo ni kitu moja ambao nilipenda sana kwa upande wao. Hiyo ni kitu ambao nilipenda sana kwa upande wao. Na wanasaidia tena wanajaribu tena kupiga tena nyundo ngambo ya chini. Unapewa namba, ukiambiwa wakati wowote ukitaka kuachana na mume wako ama mke wako, piga hii namba, tutakusaidia.
Kutafuta makaratasi ambazo zinahitajika na kufuata njia ambazo zinafaa kusudi nyinyi muweze kutengana. Na familia nyingi sana tumeshuhudia wanatoka Afrika wakiwa na umoja, wakiwa wanaelewana, lakini kufika hapa wanakuja kuachana. Kufika hapa wanakuja kuchanganyikiwa. Nakumbuka kwa Lingala kitambo tulikuwa tunasema abula amoni mwinda asepeli. Anasema nini, monkey akiona mwangaza anafurahi. Na baadhi ya vitu anaweza kasahau. Kuna wale wanafika hapa naona mataa. Sasa hapo ndo natambua, kumbe mke wangu ni mzee. Kumbe huyu mwanamke alikuwa hanifai. Na ndio unaweza ukaona sasa, oh, kumbe kuna warembo hii dunia. Unaona? Sometimes mimi nasemaga mara nyingi kuna watu ambao huwa hawalewi, sio walevi sababu hawana pesa. Kuna wale ambao wanatulia na wake zao. Ako na mke mmoja tu na anatulia naye sababu hana pesa. Pengine unalipaga rent, akishalipa rent hakuna na anunue food kwa nyumba, hakuna pesa ambayo anabaki nayo ile anaona hii inaweza haribu. Lakini wakati umefika mahali unaweza ukapata pesa, unalipa rent, unashughulikia hitaji zako na bado unaona akaunti yako iko na some amount of money. Hapo ndo watajua kama kiukweli wewe ni Mkristo umeokoka ama kama wewe hujaokoka. Juu wengi wana fake sababu ya hiyo hali. Umaskini ama niseme maisha kuwa magumu inafanya wengi wanakuwa na hiyo hali ya hivyo. Ndio sasa wengi unapata wakifika hapa wanatoa makucha. Yaani ulikuwa unaishi na mtu miaka zote ukijua unaishi na kondoo, kumbe unaishi na umbwa mwitu. Akishafika mahali pesa iko sasa, anaweza akafanya kila kitu ambacho anataka. Anaona wewe ni mzee, sasa ndo nataka kuache. Hiyo sio mzuri. Hiyo sio mzuri hata kidogo. Kwa hiyo ngambo wao wana support. Mkitaka kuachana wao wako tayari. Wana support muachane. Ndio maana tunafaa kufikiria sana vitu ambazo zinaweza kutusaidia. So tujifunze kwao zile vitu ambazo zitatusaidia. Tujifunze system zao za kufanya kazi, tujifunze system zao za kuinvest, system zao za savings, unaona? Zinatusaidia juu ya maisha ya kesho. Kusudi siku moja pia na sisi tuweze kutengeneza kitu kwetu. Na wale ambao ni madepite, nazidi kurudia hiyo, madepite. Na wale ambao ni wa travailleur ya l'etat, watu ya maserikali. Mara mingi mnakujaga huku kutembea. Na sio Canada tu, mnaendaga Maamerika, mnaendaga mainchi mbalimbali, na mnaona vitu nyingi ambao mnaona hii ni mzuri, hii inaweza saidia nchi. Ni vizuri sana mnafikiria pia kuweza kuzileta kwetu. Na wale ambao wengi wao wanakuwa wanapata pesa kwa serikali lakini wanaenda kuinvest nje. Na regret sana na kitendo kama hiyo. Na wengi ni ndugu zetu wanajijua. Ndio maana ni mzuri tujifunze ndio kwao, tulete kwetu. Tusichukue kwetu, tulete kwao, sababu wao tayari washafika mbali, washajieneza kwa vingi. Huku hauwezi ukasema tutalala njaa, hiyo nayo haiwezekani. Unaweza ukawa hautumiki lakini huwezi lala njaa. Kila mtaa iko na sekta yao ya wale ambao hawajiwezi. Wewe unaweza enda ukachukua chakula aina yoyote ile ambayo unataka. Hata unaweza ukapewa chakula ya wiki mzima. Hiyo ni moja pia ya vitu ambazo zimeendelea huku. So huwezi ukalala na njaa ati leo sikuenda kazi, leo sijui nini, unaona. Kuna mahali utaenda upate chakula ya bure. Na si ati juni ya bure watakupea vitu ambavyo hazifai. Unachukua kila kitu unataka, kama ni apples, kama ni nyama, kama ni mchele, kama yani kuna vitu zile mzuri mzuri. Si ati zile mbaya. Wazungu ni watu ambao wako na roho mzuri. Wale ambao wanaokoka wanaokoka kwa kweli. Na wanawekea watu system ambao wanajua hii itasaidia. So wako na moyo wa kusaidia. Unapata mtu anatoa pesa zake kwa ajili ya wale ambao hawajiwezi. Sema yule ambaye atakuwa hana food akifika hapa asikose food. Unaona? Vitu kama hizo zinafanyika huku. Lakini kwetu watu wako na mamilioni na wanashindwa hata kusaidia wale ambao hawajiwezi. So ni vizuri tujifunze kwa mengi zaidi. Naona haina haja niendelee zaidi sababu giza inazidi kuingia kiasi ya kwamba hata nikijiona mwenyewe naona Sura yangu inakuwa giza. Siku mbili tatu weather ya Canada imenipiga ba nini ikaanza kuingia joto nini, rangi ikaanza kubadilika, lakini kupitia hii video naona mahali imefika giza imeanza. So mimi niko hapa playground, kama unaweza ona hiyo side ya nyuma ni hiyo mahali watoto wanacheza. So ni kafasi kazuri ambao nile nizungumze na wewe na nifanye video hii kusudi iweze kukusaidia. Ikiwa uko na wazo fulani kuhusu yale ambayo nimeongea, ama mahali ambapo haukuelewa na ungetaka ufafanuzi, ama lolote lile ambalo unaweza ukatuongezea kwa yale tumeongea, itakuwa jambo la maana sana. Na ikiwa bado wewe ni mpya kwa hii channel, kumbuka kusubscribe, sababu tungali na mengi sana tutajifunza na mengi sana nitawaonyesha kuhusu Canada. Nataka tuweze kubadilisha Afrika yetu iwe nchi ambayo, iwe continent ambayo itasaidia pia wengi ama wale ambao wako huko, sababu sio kila mtu ndo ako na uwezo wa kuja Canada na sio kila mtu ndo atakuja Canada. Na sisi wale tuko Canada hatujui tutakaa Canada kwa muda mgani, lakini nyumbani inakuwaga ni nyumbani. Hatuwezi kataa mahali tumetoka ama kupadharau, na ndio maana nashinda ku insist ya kwamba tufikirie na tuige mazuri kutoka kwao, tulete pia kwetu, itakuwa jambo la maana sana. Kama bado ni mpya kwa channel yetu, kumbuka kusubscribe na unaweza ukashare hii video na mwenzako, na itakuwa furaha sana. Na ukiwa na jambo lolote, feel free kutuwekea kwa comment section, na bado unaweza ukalike hii video. Thank you.